Somo la leo ni somo ambalo linatuongoza mwisho wa mwaka mzima, kwa sababu tayari tumemaliza mwaka, zimebakia siku 42 za mwaka, na kama zimebakia siku 42 za mwaka, yawezekana ulikuwa umekaa hujui zimebaki siku ngapi. Zimebaki siku 42, tumemaliza mwaka. Amen. Na kwa kuwa tunaenda kumaliza mwaka, majuzi nikawa katika kumtafakari Mungu, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, tunaenda kumaliza mwaka, sema neno kwa ajili ya watu hawa, niambie kitu. Mungu alinionyesha kitu kizuri, akanionyesha mambo mazuri, mambo ambayo kwa kweli atakayekaa sawa sawa na Mungu atamuona Mungu. Atakayekaa sawa sawa, na ndilo neno tunakwenda kuanza nalo mwaka. Atakayekaa sawa sawa, atakayeondoa ukawaida, akasema Mungu, nataka nivuke na wewe, nakwambia hili neno litakwenda kufanya kazi kwenye maisha yake. Mungu akanionyesha mashamba ya mahindi mazuri, yale mahindi yameshona, hindi moja lina mahindi matatu, lina mahindi manne. Nilishangaa. Halafu yamejaa kuanzia pale mwanzo mpaka mwisho, kale ka mwisho kale kanywele kamebaki kadogo. Nikawa natembea, nilikuwa na mtumishi mmoja, nikamwambia Mungu, hii ni nini? Akaniambia ndivyo ninavyokwenda kuwabariki watu wangu, ndivyo huu mwaka ninavyoenda kufungua majira ya hao watu. Majira yako yamefika, majira yako yamefika, kwa sababu haujui. Ndio maana adui anakupiga na kukupiga ili akutoe kwenye majira. Amen. Ndio maana huna muda wa kuhojiana na Mungu, ila una muda wa kuhojiana na watu. Hivi unajua fulani amenitukana, hivi unajua fulani amenifanyia hivi, hivi unajua kuna hiki na hiki, nifanyie hivi. Hawatakupa majibu sahihi, watakupa majibu ya uongo, maana adui atawatumia. Samuel akaenda akamwambia, Baba, ni kweli umeniambia nijaze pembe mafuta, nitapita njia gani? Nitaendaendaje? Huyu jamaa anaweza kuniua. Yawezekana ni kweli kuna watu wanazuia majira yako, wanayazuia, wanayapinga, lakini rudi magotini, mwambie Baba, mimi niko hapa, ni nini nifanye?
Amen.
Achana na watu. Watu watakuacha njia panda umesimama. Amen. Asema ukamwite Yese kwenye dhabihu. Anasema akasemaje pale tulikuwa hatujamaliza?
Anasema nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Ukasema nimekuja dhabihu.
Mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu,
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu,
nami nitakuonyesha utakayoyatenda,
nami nitakuonyesha utakayoyatenda,
nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako.
Taja kwako.
Lakini ndani ya hizi siku 42 zilizobaki kuna kitu. Ndani ya siku ya 43 ukaanze na Mungu vizuri. Tusomee huu mstari wa mwisho, Isaya 54:17.
Isaya 54:17.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Inasemaje?
kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Ndio. Ndio. Yes.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Yes. Ndio. Unajua kwa nini kila silaha itakayosimama inatakiwa ifanikiwe? Ni kwa sababu huyu mtu aliyetumwa kama Samueli hajafika kwako na amezuiliwa na silaha, na hizo silaha zinamzuia.
Kila anapojaribu kupambana afike kwako ama kwenye mji wako afike. Kila anapojaribu kupambana afike kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako afike. Lazima tutumie hii silaha.
Amen.
Lazima hizi silaha zisifanikiwe.
Amen.
Lazima leo tuziamrishe kwamba kulingana na maisha yetu hutakiwi kuwa hivi.
Amen.
Mimi sitakiwi kutembea hivi. Mimi sitakiwi kwenda hivi. Mimi sitakiwi kufanya hivi. Amen.
Amen.
Wangapi wanasema tunataka tumuondoe Agagi leo?
Amen.
Yes. Agagi ama mateka inaweza kuwa ni vitu vidogo vidogo kwenye maisha yako.